Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani, pale halmashauri kuwa wapo maafisa wengi ambao ninatamani watoke ofisini waje huku kuongea na wananchi wako. Kwa mfano, afisa maendeleo kama atatoka kule atakuja huku, bila shaka wakina mama watapata elimu bora ya miradi na uchumi wao utategemea elimu ya afisa maendeleo kutoka halmashauri. La pili, vijana leo wanataka michezo, vijana wanacheza mpira, vijana wanataka muziki. Hii ni njia sio ya starehe tu, lakini ni njia pia ya kutafuta uchumi wao. Ningefurahi kama afisa michezo na afisa utamaduni wangetoka ofisini wakaja kuonana na vijana wakawaelimisha elimu mbalimbali, hatimaye uchumi wao ungekuja kuwa bora zaidi. Tatu, yupo afisa afya. Magonjwa mbalimbali ya milipuko yanatokea katika miji yetu, katika vijiji vyetu, katika kata zetu. Pengine ni ukosefu wa elimu ya afya. Nikiwauliza hapa, bwana afya mnamfahamu? Eti mnamjua? Mnamjua? Hii ni aibu, yaani hii ni aibu. Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa diwani, hakikisha mwambie mkurugenzi mabwana afya watoke ofisini waje kwa watu kuja kuelimisha. Maeneo kama haya wakipata elimu, magonjwa ya kuambukiza wataepukana nayo. Hili ni jambo la muhimu sana. Kwa desturi ya halmashauri ndiyo ina maafisa wenye kukidhi haja ya maendeleo ya hao wananchi. Kwa hiyo jambo kubwa ni kuwatoa ofisini waje site kuja kuelimisha wananchi. Hawa wakija kuelimishwa, hata wafanyabiashara hawa, kama afisa biashara akija, sio kazi yake kutoa kukata leseni tu, lakini afisa biashara pia ni mtaalamu wa biashara. Atamuona mama mwenye duka hapa, atamuona kijana mwenye duka lake pale, atamwambia una miaka mingapi na duka lako hili? Lina miaka 10. Je, umepanda umeshuka? Mtu atasema sijapanda wala sijashuka au nimeshuka. Atamwambia fanya biashara hii na hii na hii kwa mazingira ya hapa utapata pesa. Elimu ile ikija, hawa watu wote wenye maduka, maduka yatapanda, kwa sababu hata halmashauri ili ipate leseni ni mpaka maduka yanawiri yawe mazuri, au sio? Na leseni ndio pato la halmashauri. Kwa hiyo nasisitiza kwamba watoweni maafisa kule ofisini waje saiti kuonana na wananchi, wawape elimu. Ndivyo mtakavyofanikiwa katika miaka yenu 5 kuongeza.